الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. سيدي يا أبا عبد الله، ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجأ إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أي النواظر لا تفيض دموعها حزنا لمأتم جعفر بن محمد، رزء له تبكي شريعة أحمد وتنوح معولة بقلب مكمد. Ni jicho lipi ambalo halitoi machozi likiukumbuka msiba wa imamu wa sita, wa khalifa wa sita, wa kiongozi wa sita baada ya Mtume Jaafar bin Muhammad, kwa huzni, kwa sababu ya msiba wa bwana huyu, msiba ambao sheria ya Ahmad, sheria ya Mtume Muhammad imeuhuzunikia, sheria ya Mtume Muhammad imeingia athari kwa kuondoka kwake. A'amma ad-dalalu lifaqdi hadiha waqad fuqida ar-rashadu biha lifaqdi al-murshidi. Wallah, upotevu umeenea kwa sababu ya kukosekana kiongozi, na muongozo umekosekana kwa sababu ya kukosekana kiongozi. Ruzuun biqalbi ddini athbata sahamahu warama hushashata qalbi kulli muwahidi. Msiba ambao uko ndani ya dini au ndani ya dini, msiba huo umeonyesha athari yake, na athari za msiba wa Alimamu Jaafar Sadiq umeonekana kwa kila mtu ambaye ni mtu anayempwekesha Mungu na ni Muislamu. Thulima alhuda waddinu minhu thalmatan hatta alqiyamata thalmuha lam yusaddadi. Dini, mwongozo umepata pengo, na dini nayo imepata pengo, pengo ambalo mpaka siku ya Kiyama halitoweza kuzibika. Madha janat ahlu taliqi wama alladhi jarrat ala alislami min wad'in radi. Imekuwaje kuwaje Bani Umayya, watu ambao ni katika gurupu la taliq, ni gurupu la watu ambao hawakusilimu, hawakukubali Uislamu ndani ya mioyo yao ila kwa kulazimishwa. Imekuwaje kuwaje mpaka leo Uislamu ukawa katika mazingira haya, hao wakawa ndio viongozi wa dini? Kama anzalat murra albalai bi Ja'farin najmi lhuda maamuni shiraati Ahmadi. Watu kama hawa wamewatesa Ahlul Baiti, wakamtesa mtu kama vile Jaafar bin Muhammad. Imekuwaje kuwaje nyota ya dini mtegemewa katika sheria ya Mtume Muhammad? Kam sharradatuhu an madinati jaddihi Dhulman tujashimuhu sura fi fadfadi. Ni mara ngapi Jaafar bin Muhammad amefukuzwa kutoka Madina kwenye mji wa babu yake kwa dhulma, ili wende wakamfanyie yale mabaya wanayoyataka. Lam yahfadhu almukhtara fi auladihi wasiwahum min Ahmadin lam yuladi. Hawakuchunga wasia wa Mtume kuwatunza wanawe na kizazi chake. Lam yakfi ma sanaat bihim a'dauhum zamana alhayati wama atadahu almu'tadi. Allahu akbar. Hawakutosheka na walioyafanya maadui wa Ahlul Baiti kipindi Ahlul Baiti wenyewe bado ni wazima. La, hatta ghadat ba'da almamati khawarijun fi dhulmi bilmadina minhum taqtadi. La, hawakutosheka hivyo, hata baada ya kufa Ahlul Baiti, Khawarij, mawahabi waliendelea na dhulma ile ile ya watu wao waliopita. Katika dhulma hizo, hudimat dhawarihuhum fawqahum qad shuyidat maqudatun min fawqi ashrafi marqadi. Hawakutosheka na dhulma hizo zilizopita, bali walikuja mawahabi, makaburi yao yakavunjwa baada ya kuwa yamejengwa vizuri na yametengenezwa kisawasawa. Ni dhulma ile ile iliyoendelea na kwenda mbele. Al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, katika mambo aliyoyaimiza zilikuwa ni majalis na vikao kama hivi vya kuwakumbuka Ahlul Bait alayhimus salam. Mwenyewe Al-Imam Sadiq kana yaqidu majalis al-Imam al-Husaini fi dari, mwenyewe alikuwa vikao kama hivi vya kukumbukwa Ahlul Bait akivifanya nyumbani kwake mwezi wa Muharram ukiingia na watu wakienda, masahaba wake waimba mashairi wakiingia wakikaa naye. Fa idha jalasu fil majlis, wakikaa kikao kama hiki, mwenyewe al-Imamu Jaafar Sadiq ambaye bado tunakumbuka shahada yake na kifo chake, anawahadithia baadhi ya mambo aliyofanyiwa babu yake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na mashuara walikuwa wakiimba mashairi kuhusiana na Imamu al-Hussein alayhi salam. Imamu alikuwa analia wakati mwingine mpaka sauti yake inanyanyuka kwa sababu ya kilio. Siku moja mmoja katika mashairi anayeitwa Kumait aliingia kwa al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, akamuimbia mashairi kuhusu babu yake al-Imam al-Hussein. Al-Imam Sadiq alikuwa amekaa, kuna pazia kati yake yeye na kati ya familia yake na wanawake. Kumaiti anasema, nilipokuwa ninamuimbia imamu kuhusu babu yake Imamu Hussein, imamu akawa analia. Ghafla akatolewa mtoto mdogo, mtoto mchanga, amewekwa kwenye kitambara, amefungwa fungwa vizuri. Mtoto yule alipokuja naye yule mwanamke akamuweka kwenye mapaja ya al-Imam As-Sadiq alayhi salam. Imamu alipomuangalia yule mtoto, aala nahibu washtadda bukau, kulia kwake kukazidi, kuomboleza kwake kukazidi, sauti ikazidi kutoka. Imamu akawa analia kwa nguvu mno, watu nao wote wakawa wanalia na kuomboleza. Kwa nini imamu aliwekewa yule mtoto? Kwa nini imamu alipomuona yule mtoto alilia, sauti yake ikanyanyuka kwa nguvu na watu wengine nao wakalia? Mtoto yule aliyeletwa mbele za al-Imamu Sadiq alayhi salam, ilikuwa malengo ni kumkumbusha al-Imamu Sadiq Msiba wa Abdallah Radhia, mtoto mdogo wa al-Imam al-Husayn alayhi salam, wakati alipokwenda kuchukuliwa akapewa Husain, akachinjwa mtoto kwenye kifua chake. Al-Imam al-Husayn katika tukio hili anawaambia wanajeshi, ya qauma qataltum ikhwati wa ahla baiti wa ashabi, watu wangu wote mmewaueni, marafiki zangu, ndugu zangu na watu wangu na masahaba zangu. Walam yabqa indi siwa hadha at-tifli ar-radhi', sina aliyebakia isipokuwa ni huyu mtoto wa kunyonya. Ya qauma squhu shurbatan min alma, naombeni mumnyweshe maji kidogo. Falaqad jaffa thadyu ummihi min allaban. La ilaha illa Allah. Mama yake huyu kifua kimemkauka, hana maziwa, naomba mumpatie maji. Angalia jawabu lilikuwa nini? Fakhtalafu fima bainahum, wakaanza kuvutana. Faminhum man qala squhu, katika wao wako waliosema nendeni mpeni maji, mpeni maji. Wa minhum man qala la tasqu li ahli hadha albayti saghiran wala kabira. Watu wa familia hii ya Muhammad, watu wa familia hii ya Mtume, msimpe maji yoyote, awe mkubwa awe mdogo. Umar bin Saadi akamwambia bwana mmoja ambaye hana huruma hata kidogo, anaitwa Harmala ibn Kahil al-Asadi, akamwambia Harmala, ebu achana na huo mvutano, kwa sababu ulitokea mvutano, wengine wanasema mpeni, wengine msiwape. Akamwambia Harmala, ebu ondoa mvutano. Harmala akafanyaje? Akachukua mshare akauweka vizuri, akawa anaangalia wapi atamlenga mtoto mdogo yule aweze kumpiga. Bainama ana kadhalik, anasema Harmala, ilipokuwa anafikiria nimpige mahala gani, ghafla upepo ukavuma. Upepo ulipokuja, kitambara alichokuwa amezibiwa yule mtoto kikaondoka. Anasema nikaiona shingo yake kwa mbali inang'ara, kwa mbali inang'ara. Anasema nikanyanyua upinde wangu nikaweka mshare vizuri, faramaituhu, mtoto yule nikamrushia mshare, fadhabahtuhu min alwaridi ila alwaridi, fadhabahtuhu min alwaridi. Mshare ule ukaingia kwa mtoto mdogo ambaye hajafikisha miezi 6, ukaingia kwenye sikio, ukatokea upande mwingine wa sikio. Watu wakamuuliza Harmala wakati anaelezea hili tukio, akamwambia wailak amaraqa qalbuka lihali hadha radhi, hujasikia huruma, hujapata wasiwasi wowote? Qala e wallah, anasema nilisikia huruma. Vipi? Akasema lianna tifla kana mughman alayhi, yule mtoto alikuwa amezimia kwa sababu ya kiu. Sasa nilipompiga ule mshare akahisi harara, akahisi joto la ule mshare, akatoa mikono yake miwili akamkumbatia Husaini, akadhania kwamba ndio anapewa maji. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Al-Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
bwana mkubwa huyu ana wasia mwingi sana aliyouhusia, lakini miongoni mwa wasia wake aliyohusia watu wake na wafuasi wake ni maneno haya: aiddi janazak, Waqaddim zanadak au zinadak wakun wasiya nafsik. Allahu akbar. Wala taqul lighayrika yub'ithu ilayka bima yuslihuk. A'idda janazak, liandaye janaeza lako, katika wasia wa al-Imam Sadiq alayhi salam. Katika maisha yako, moja ya mambo ya kuyatanguliza niliandaye janaeza lako. Kwa nini? Kwa sababu janaeza linataka maandalizi. Janaeza linataka maandalizi. Baadhi ya riwaya zilizopokelewa min al-amma kwa ndugu zetu Ahlus Sunna zinasema kwamba mwili wa maiti unapobebwa, basi aliyebebwa kama ni mwema, malaika wanasemaje? Wanasema janahenza hilo lifanyieni haraka, lende kaburini kwake, kwa sababu ya wema unaomsubiria aliyewekwa ndani ya janaenza. Na kama ni mbaya, janaenza, malaika vile vile unasema janaenza hilo lipelekeni kwa haraka, ili mliondoe kwenye mikono yenu janaenza la mtu mbaya na mtu ambaye si salama. Janaenza linahitajia maandalizi, na hakuna kipindi kigumu cha kuliandaa janaenza kama kipindi tulichokuwa nacho, kipindi cha maasi yako waziwazi, kipindi cha madhambi yako waziwazi, kipindi ambacho kumkosea Mungu ni fahari, kumpatia Mungu ni udhalili. Tulikumbuke janaenza, tunayoyafanya tuyaonyeshe kwenye sheria. Yani kwa ibara nyingine nzuri, tunayoyatenda na kuyafanya tuiweke sheria mbele. Je, hili sheria inaliruhusu? Dini inalitaka? Na baada ya hapo kujipinda kwa hali ya juu. Aid janazatak. Al-Imamu Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika maneno anayoyasema mwenyewe kuhusiana na janaeza, anamwambia Mungu kwamba Mungu nisamehe na naomba huruma yako ile siku ambayo mikono ya watu ndiyo imenibeba, watu ndio wamenichukua. Nani anayechukuliwa? Ni mimi niliyekuwa bingwa duniani, ni mimi niliyekuwa mwenyewe mheshimiwa duniani. Leo nimefanywaje? Leo nimebebwa kwa mikono. Mungu nakuomba huruma siku ile. Kwa hivyo moja ya wasia wa al-Imamu Sadiq ni kuliandalia janaiza. Msafara tunaokwenda si msafara mwepesi. Leo ukihisabu miaka kutoka amekufa Adam mpaka leo ni miaka mingi, bado yuko ndani ya kaburi. Hatujui kiyama kitakuwa ni lini, hatujui lini ndio kitakuwa kiyama. Hakuna anayejua muda wake. Ili watu wanaohesabiwa kwenda peponi waende peponi, wanaokwenda motoni waende motoni. Bado Na sisi vile vile hatujui, huenda na sisi tukakaa miaka mingi kwenye makaburi. Sasa miaka ya duniani kwa kipindi hiki cha matatizo ya maradhi ya moyo, kipindi hiki cha matatizo ya presha, kipindi hiki cha matatizo ya ukimwi, kipindi hiki cha matatizo ya Ebola, kipindi hiki cha matatizo ya malaria, ukipata miaka 70 falakal hamdu. Lakini wastan ukishafikisha 40 hapo ni wakati wote ni msafiri. Kwa hiyo miaka ya hapa ni mifupi mno, lakini miaka ya kule ni mingi mno. Na sote hapa hakuna ambaye hana shaka ya kwamba uhai ule utaendelea wala hautokatika. Aid janazatak, liandae janaza lako. Waqaddim zinadak, ile sehemu ya kupigia shabaha. Ukitaka kupiga bunduki au bastola, chini kuna kijidude cha kuvuta kidogo, kile kiweke tayari, kwa sababu ni anytime, ni wakati wowote. Hawa waliondoka hawa waliozikwa hapa Sungu nao waona, tulikuwa tukiishi nao. Hakuna hata mmoja alitarajia angekufa katika umri aliyokufa. Hakuna hata mmoja waliozikwa hapa aliyekuwa anatarajia ya kwamba mimi kesho nakufa. La, wote walikuwa wakipanga harakati za maisha, wote walikuwa na mikakati ya maisha, lakini ghafla wamekuja kuondoka duniani, hatuko nao. Aid janazatak waqaddim zinadak wakun wasiya nafsik. Allahu akbar. Jiusie mwenyewe kuwa jiusie wewe mwenyewe, usiusie watu Sheikh. Wewe mwenyewe jiusie Sheikh. Wewe mwenyewe kaa ujitathmini, ujiangalie, niko salama? Kila mmoja anaitambua nafsi yake, kila mmoja anajitambua. Swala zangu mimi naswali kisawasawa, naswali vizuri? Swala ya asubuhi ambayo ni mtihani kwa watu wengi, je, mimi naiswali kisawasawa au nailipa kila siku? Mwanachuoni mkubwa Ayatullah Dastaghib Shahidul Mihrab, moja katika wanafunzi wa al-Imam al-Khomeini qaddasallahu asrarahu zakiya. Shahid Dastaghib mtu wa maajabu kabisa. Yeye katika mihadhara yake na lecture zake ilikuwa ni wasomi tu, yani yeye mihadhara yake ni maprofesa, mainjinia, ndio anaodili nao yeye, yani ni specialize wa watu hao. Shahidul Mihrab, Allahu akbar. Siku moja anasema, nimesoma hadithi imenitikisa, imenyima raha. Hadithi inasemaje? Hadithi inasema yoyote ambaye atakosa kuiswali swala ya asubuhi katika wakati wake, yoyote ambaye hatoiswala swala ya asubuhi katika wakati wake akaja akailipa baada ya kutoa jua, baada ya kutoka jua, kinachokufutu ulichokikosa hakiwezi kupatikana mbadala, hata kama ungepewa dunia ikajazwa na mbingu zikajazwa. Bado wasalamu hamjanielewa, naomba nirudie tena. Swala ya asubuhi ukiacha kuiswali ndani ya wakati wake, si unailipa? Si ndio? Wazalamu, si unailipa? Shahid Astaghib riwaya inasema Yoyote mwenye kuacha kuiswali swala ya asubuhi katika wakati wake, hakuna yani aliyoyakosa katika thawabu na mambo makubwa aliyoyakosa na khaira alizozikosa, hata lau angejaziwa vitu dunia nzima na mbingu zote zikajazwa vitu, lam yuawidhu, haviwezi kufanana na ulichokikosa. Ni kitu gani ulichokikosa? Wallahi mimi pia sijui, lakini katibu, mimi kumbukumbu yangu sijui, naomba mnisaidie. Ni swala pekee iliyoitwa Qur'an, ni swala pekee iliyoitwa Qur'an, si swala ya dhuhuri wala si swala ya alasiri wala si swala ya magharibi wala swala ya isha, ni salatu subhi. Mungu ameita Qur'ani. Allahu akbar, Mungu ameita Qur'ani. Wa Qur'ana alfajri, na Qur'ani ya wakati wa alfajiri. Maulama wote sunnatan wa shi'atan wote wametafsiri kwamba Qur'an alfajri almuradu biha salatu alfajri, ni rakaa zile mbili. Allahu akbar. Wa Qur'an alfajri, na Qur'ani ya alfajri. Inna Qur'ana alfajri kana mashhuda. Ha, hakika swala ya alfajiri inashuhudiwa na malaika. Kwani Sheikh Mwamba, swala zote hazina malaika? La, la, Mungu anasema salatul fajri kuonyesha uzito, na ndiyo maana Shahidul Mihrab akasema, mimi niliposoma riwaya nimetetemeka kwamba salatul fajri ikikufutu katika wakati wake huwezi, yani yaliyokupita hata ungejaziwa mbingu na ardhi. Wallahi hatujui ni malaika wangapi wanaoshuhudia ile Qur'an. Halafu maajabu na virozo sasa. Maulaya Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana mmoja aliona kwamba ile alfajiri ile lazima usome sura ndefu, kwa sababu Qur'an alfajiri, malaika wanashuhudia. Kwa hiyo utafute zile sura ndefu ndefu, ubakie kwenye swala lisali moja. Akaenda kwa Alimamu Sadiq alayhi salam, akamwambia, ya ibn Rasulillah, mimi naamka na kuwa na nguvu muda ule wa swalatul fajri, nataka nisome sura kubwa. Imamu akamwambia soma sura mbili. Allahu virozo. Akamwambia soma qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad. Akamwambia ibn Rasul, lakini na nguvu na uwezo wa kusoma amma wal fajri wan nazi'at. Akamwambia soma qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad. Alafu imamu hakumueleza wai, lakini moja ya falsafa qul ya ayyuhal kafirun, yoyote mwenye kudumu kuisoma qul ya ayyuhal kafirun kabla ya kuchomoza jua na kabla ya kutua jua, mtu huyo hafi kafiri hata siku moja. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtu huyo hafi kafiri hata siku moja. Wa Qur'an alfajri, inna Qur'ana alfajri kana mashhuda. Kun wasiya nafsik, jiusie mwenyewe, usiwaangalie wengine. We kaa, jiulize, jitathmini, niko salama? Niko vizuri? Swala zangu ziko salama? Mkono wangu umesalimika? Mguu wangu umesalimika? Mdomo wangu umesalimika? Macho yangu yamesalimika? Kun wasiya nafsik. Alafu maneno haya, wala taqul lighairika yub'ithu ilaika bima yuslihuka. La taqul lighairika, katibu, angalia maneno haya, usimwambie mwenzako Yub'ithu ilaika, linalokupelekea wewe bima yuslihuka, lila kukutengeneza. Yani nini makusudio ya maneno? Lile ambalo neno nikimwambia mwenzangu atabadilika, atakuwa mwema. Anza nalo wewe mwenyewe kwanza. Bosi, uangalie watu tu fulani ana tabia mbaya, jiangalie wewe kwanza. Una tabia nzuri? Uko salama salmini? Huwasengenyi watu? Huwahusudi watu? Usiseme tu fulana ana husudu, ana hasad. Jiangalie wewe mwenyewe. Allahu akbar. Wala taqul lighayrika yub'ithu ilayka bima yuslihuka. Allahu akbar. Hai, twende mbele kidogo, dakika chache. Wasia wake mwingine ni wasia aliyomwambia Abdallah bin Jundub. Moja ya wasia huu alimwambia, yabna Jundub, inna lishaitani masaidan yastad fatahamu ashbakahu wa masaida. Yabna Jundub, shetani ana ndoana zake, kama unavyoona ndoana vile, ana ndoana zake, ndoana zile anazirusha kwa watu wake, alafu anawavuta. Chukua tahadhari, usije ukakubali shetani amekutupia ndoana ukavutika. Yote ni yapi haya? Ni yale imamu anaposema kwamba kun wasiya nafsika, jiangalie mwenyewe. Kwa kweli kunahitajika tahadhari kubwa, tahadhari ya hali ya juu, na hao waliotangulia mbele za haki itoshe iwe tahadhari. Lakini mwisho nataka niwaambieni maneno mazuri sana haya. Haya ni maneno ya kimalezi kwa kweli, maneno ya kimalezi haya. Ni muhimu maulama wa ilmu al-akhlaq na ilmu al-irfan wana mambo ambayo wanasema ni moja ya mambo yanayomfanya mtu abakie kwenye mstari. Moja ya mambo hayo ni nini? Moja ya mambo hayo ni kupenda kusikiliza mawaidha. Vile unavyosikiliza mawaidha, usidhani yale yote utayapuuza. Yani kuna moja litaacha athari kwenye kichwa chako, litaacha athari. Kwa hiyo maulama wanahimiza jitahidi mawaidha. Huwezi kuhudhuria kwenye mawaidha, basi upate vitabu vya mawaidha, uwe mara kwa mara una vitabu vya mawaidha. Kitabu kama vile Mir'atu Rashad, masha Allah, cha Al-Allama Al-Mamaqani, ambapo baadhi ya maulama wanahusia kila siku kabla ya kulala ukisome kidogo, ili huu moyo na tabia unapohudhuria vikao kama hivi, vikao vya kheri hivi, unaendelea mtu kubakia katika kheri. Kama ambavyo ukizoea vikao vya shari, moyo nao unazoea kubakia katika mambo ya shari. Ni malezi makubwa na maneno mazito. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun, wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin.